Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hiyo yakuta niliyatarajia, sema mengine niyakuta kwa level ambayo sikujua kama imefika level hiyo. Sikujua kama sikutarajia kama nitakuta magereza kuna wagonjwa wa akili vichaa, lakini badala ya kupelekwa Mirembe na maeneo mengine unawakuta wako wamefungwa kwenye gereza la gereza letu. Kwa miaka mtu amekaa kwa miaka nimemkuta kijana pale ni mgonjwa wa akili, lakini amekaa mle ndani toka 2001, na maana miaka 17 sasa hivi yuko mle ndani.
Toka 2000.
2001. Kwa sikutarajia kama nitakuta hata vichaa wako mle wamechanganywa tu baada ya kupelekwa sehemu ambayo wanatakiwa kupelekwa wakapate msaada huko. Na huo nao ni ukiukaji wa haki za binadamu kuweka wagonjwa wa akili mle pamoja na wafungwa wengine wa kawaida. Mzia maisha ya magereza, shida haziko tu kwa wafungwa. Askari wenyewe, askari magereza wako kwenye hali mbaya kuliko nani. Kwa hiyo hata mtu anaposema kwamba watu wale wafungwa wafanye kazi, ina maana si lazima kuwe kuna watu wa kuwasimamia. Sasa watu wa kuwasimamia hawana morali. Hawana morali. Watu wanapandishwa vyeo. Nilisoma nani ya Mwigulu pale, anasema wamepandisha vyeo maafisa ngazi wa juu 29 sijui mwaka jana sijui something kitu kama hicho. Lakini ya kuchekesha ni kwamba mtu anapandishwa cheo miaka miwili, unapandishwa cheo nyota 3, lakini mshahara bado unapokea wa nyota 1. Mshahara haupandi. Uniform kwa askari wenyewe ni shida. Ukikuta askari wanne wamekaa, unakuta uniform rangi 4 tofauti. Ni kwamba kila mtu ananunua kivyake. Kwa hiyo unakuta wengine cotton, wengine uniform tetron, wengine polyester, wengine ile brown imeiva sana, wengine imepauka, wengine ipo katikati. Unakuta askari wanne wamekaa pamoja, lakini ukifuatilia uniform zao ziko tofauti. Hawapewi uniform, wananunua wenyewe na wanalalamika sana askari. Na zaidi wanachopewa ni vifungo tu, vile vifungo vya chuma. Na mwingine pengine alipewa miaka mingapi iliyopita, kwa sababu vile si haviishi. Kwa hiyo uniform ikichakaa, anaenda kununua kitambaa, anatoa vifungo, anakuja kuweka kwenye nguo mpya. Na wengine nafikia uniform inachakaa, anapeleka kwa fundi, inabadilishwa nje ndani. Hii nimeshashuhudia. Kwa sababu mafundi wanaotumia ni wafungwa amo mle ndani. Wanatumia mafundi wafungwa. Unakuta afande analeta nguo, bwana hebu nipigie change quarter, nibadilishie nje ndani iwe nje kwa sababu imepauka sana. Kwa hiyo inabadilishwa pale, inakuwa mpya, mtu anaigonga tena, anaendelea kuivaa kutumikia. Kwa hiyo yani licha ya wafungwa, askari wenyewe uniform ni changamoto kubwa sana. Hawana uniform, wanajitegemea kwa kipato chao kidogo, wananunua uniform. Lakini hata maslahi, makazi ndio usiseme. Makazi yani ni mabanda, sio makazi, ni mabanda. Sasa tunasikia tu kwamba bwana tutaboresha. Sasa sijui hawa ndugu zetu wa magereza watawaboreshea lini. Naona wanaangalia sana polisi tu, sijui kwa sababu polisi ndio wanatupiga virungu au wanawatumia kutupiga virungu, lakini sisikii uboreshaji wa makazi ya magereza, hususan nikiangalia mkoa wangu wa Mbeya, hususan jimboni kwangu ambapo kuna gereza kuu. Na mimi unajua, ndio maana ninachosema mle ndani mimi niliendelea na shughuli zangu za ubunge, kwa maana ya kuwatumikia wananchi, kuchukua shida zao, kuchukua maoni yao. Sasa askari hawezi kulalamika, unajua ndio wao kazi zao ni za maelekezo na amri, kwa hiyo hawawezi kulalamika. Lakini hizo concern zao zilifika kwa mbunge na ndivyo nilivyozijua. Mtu anakwambia bwana kuna hili na hili na hili, lakini tafadhali Taje, na of course mimi siwezi kuwataja, lakini nia ya kusema sio kutaja watu, nia ni kwamba hao wanaohusika hao waende wakayafanyie kazi hizi changamoto za askari wetu, kwa sababu wanajitahidi sana kufanya wanachowatuma wafanye, lakini wako katika hali ngumu sana. Ukiacha yote hata askari wanaostaafu, mtu anastaafu zaidi ya mwaka mmoja bado anaendelea kukaa kwenye line, kwenye kota. Kwa sababu gani? Hakuna mafao pale. Kuna takribani wastaafu 10 nimefuatilia, wameshastaafu zaidi ya mwaka mmoja saizi wapo kwenye kota za magereza bado hawawezi kwenda kwao. Mwingine anatoka Tanga, mwingine anatoka Songea, mwingine anatoka Kilimanjaro, mwingine anatoka wapi. Hawawezi kwenda kwa sababu mafao yao hawajalipwa zaidi ya mwaka mmoja. Alafu tunasema kwamba serikali ina hela, serikali ina nini, sisi tunanunua Bombardier, tunajenga treni za umeme. Bombardier inamsaidia vipi huyu askari ambaye amestaafu hajapata mafao yake? Angepata mafao yake angefurahia Bombardier. Kwa sababu gani? Angechukua mafao yake, angekata tiketi na familia yake, angerudi kwao. Na kama mazingira yake ni mazuri ya kazi, angekuwa na miradi hapa mjini. Kwa hiyo angeendelea kutumia Bombardier kurudi Mbeya kuja kufuatilia miradi yake. Lakini watu wanastaafu, wamelitumikia taifa mpaka 40, 45, hoi, mafao yao hamna, hawapewi, serikali haina fedha.